Amejitetea na yeye mara baada ya maneno kuwa mengi, of course kutokana na kile ambacho Kajala amekifanya kwenye video mpya ya Nitaubeba official music video ambayo imeachiwa siku ya jana na mpaka sasa hivi bado ni video ya moto. Nadhani wale wote ambao wamepata nafasi ya kuweza kutazama kile ambacho kinaendelea, basi mna uwezo wa kuzungumza na mna uwezo pia wa kuelezea kile ambacho kimefanyika kwenye video hiyo. By the way, ni mara baada pia Kajala kuweza kushambuliwa sana kuhusiana na hiyo video, na baadaye Harmonize ameingilia kati mara baada ya Kajala kuweza kujitetea ni kwa nini ameonekana kwenye video. Kuna video ambayo tayari nilikuwa nishaiachia ambayo ilikuwa inaelezea ni kwa nini Kajala amekuwa ni video queen. Sasa Kajala alitaja kwamba sababu zilizopelekea yeye kuwa video queen ni kwa sababu Harmonize aliimba kwa ajili yake, na akamwambia pia Harmonize kwamba anampenda kuliko kawaida. Today right now Harmonize naye pia amekuja akaeleza mbele ya Kajala na kumwambia hivi: umekuwa na mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu tangu uliponiambia umenisamehe and you are ready to take me back. Nimekuwa mtu mpya. Yes, I feel brand new. Naiona nguvu ya mapenzi yako kwangu. Almost 6 months haijapita masaa 5 kabla hatujaonana, haijapita dakika 30 hatujaongea kwa simu. Nikasema hatugombani, nitakuwa muongo, maana mapenzi bila kununiana, kudekeana hayanogi, especially you and I. Tunaoongea almost kila kitu, utani, ujinga, umbea, ushenzi. Just now, yeah, just know that you mean everything to me. And yes, by the way, I did this for you. I did it for you, for someone I love. I did this kwa wanaopendana pia wote. Just thank you for everything you done to me.
Tunajua ni miongoni mwa watoto wazuri kwa mjibu wa kile ambacho kinazungumzwa, lakini amerithi kwa mama.
Blow, I love you. Do. This one is another memory, kuonesha mapacha baadaye.
Of course Kajala ni mzuri. Watu wanajiuliza why, na uzuri wake kwa mkono, anakubali kubadilisha dini, anakubali kubadilisha kabila.
What? Kuwaonyesha mapacha baadaye. Kuna kitu hapa huenda. How we love each other. And that's all.
How come?
Mimi kazi yangu ni kukusogezea kila kitu. Hamo ameniacha kidogo hapa midomo wazi.
Kwani kuna cha ajabu? Wewe unavyodhani kuna cha ajabu chochote?
Kuwaonesha mapacha baadaye. We will know that.
Hatujazoea kwenye kabila la
Nitaendelea kuwasogezea updates zingine 24/7 pale ninapokuwa nimezipokea.
Hapana. Sijaona ajabu yoyote kwa yeye Kajala kubadilisha dini yake wala kabila lake.
Mimi naitwa Has_Billion. Instagram natumia jina la Has_Billion, lakini pia unaweza ukatupata kupitia HBTV ya HB_Hasbillion na HBTV_Hasbillion.
Yaani sijaona chochote cha ajabu kwa kweli. Kwa sababu mapenzi, watu wanasemaga mapenzi ni uchizi.
Unakuwa unatupokea wote kwa pamoja. Una lipi la kuzungumza?
Mtu ukimpenda mtu kwa dhati huwa ana uwezo wa kufanya chochote kwa ajili yake.
Konde ndo ameshaongea. Ni kuachene hii hapa.
Watu unaona wanaua, watu wanafanya vitu vingi, wanaiba kwa ajili ya kumridhisha mtu mwingine ambaye anampenda. Kwa hiyo mimi sidhani kama ye Kajala kubadilisha dini yake au kubadilisha kabila lake ni kitu kibaya, kwa sababu love is blind, na kila mmoja ambaye amesha kupenda kwa dhati atakuwa anajua kile kitu ambacho Kajala anakipitia sasa hivi au ambacho anaki-experience kiujumla. Kwa hiyo sijaona cha ajabu kwa kweli.
Kwa hiyo Kajala kujibebisha na kumwona Harmonize kama baba hata kama imemzidi umri, it's okay.
Ni sawa kabisa. Ni sawa kabisa kwa sababu hiyo ni heshima ambayo amempa yeye kama mwanaume. Kwa sababu yeye kama mwanaume anatakiwa kuonekana kama yeye ni, kwa sababu wanaume ni kichwa cha familia inavyo kwa mujibu wa tamaduni zetu. Kwa hiyo amempa heshima pamoja na upendo alionao juu yake, ndio maana ameweza kufanya yale yote aliyofanya.
Una mpenzi?
Hapana. Hapana.
Ukidate na mtu ambaye umemzidi umri, like mdogo wako fulani hivi anayekufuata, so sana by the way, ambaye ana hadhi ya kuingia kwenye mahusiano pia, kwa sababu sio umri like mdogo sana, no, ambaye ana hadhi ya kuingia kwenye mahusiano kama my brother fulani hivi amekaa pale pembeni, ningetamani aonekane, sema ndo inakuwa ni ngumu sana. Unaweza kumuita baba? Ama zile baba ni za nini?
Zile baba zinatokana kwanza na heshima. Na mimi kama nikimpenda mtu na akawa ni mdogo kwangu kama vile ilivyo kwa Kajala na Harmonize, na kama nimempenda kweli na nimekubaliana naye, Nitamuita baba ndio, kwa sababu yeye nitampa heshima yeye kama mwanaume, kwa sababu yeye ni kichwa cha familia. Yeah, kwa hiyo sidhani kama nitamdisrespect eti kisa ni mdogo kwangu. Hapana.
Has_Billion, mimi niongee nini tena? Maana kuongea naongea yeye. Uhalisia wa maisha ya Kajala na Harmonize, bahati nzuri uko kwenye industry, unaona mitandaoni, unaona anayoendelea, yale mahabati, kuna ule upendo ama ni kama sawa na vile nilivyofanya interview iliyopita, naambiwa Harmonize anatumia nyota ya Kajala na Kajala anatumia uzuri kuchota pesa kwa Harmonize. Wewe unaona nini?
Hapana, mimi sidhani kama nakubaliana na hilo, kwa sababu Kajala na Harmonize wote, kwa mfano Kajala ameanza muda mrefu kujulikana, hajaanza leo wala jana. Ana platform yake, ana yani mtiririko wake wa matukio na ustaa wake, ni ameutafuta kwa nguvu zake binafsi. Na Harmonize pia ametoka kutoka Wasafi mpaka alipofika ni kwa nguvu zake binafsi. Kipindi hicho Kajala hakuwepo wala kwenye maisha ya Harmonize, wala Harmonize hakuwepo kwenye maisha ya Kajala. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa ni superstar kivyake, na mwisho wa siku akakubaliana pamoja kuwepo katika relationship. Ni kama tu ilivyo kwa Nandy na Billnass. Yeah.
Unaamua kupiga ndege wawili kwa mpigo.
Ndio. Yeah, kwa sababu kila mmoja ana platform yake, ana maisha yake. Kwa sidhani kama Kajala wala Harmonize eti wanatumia nyota ya mwingine, hapana. Kwa sababu kila mmoja ametoka kivyake na kila mmoja anajiweza kivyake. Yeah.
No, bwana, ebu tuje kwenye uhalisia. Wewe binafsi, yupi ambaye unampa priority kubwa, kudate na mtu maarufu ama na brother wangu ambaye sio maarufu?
Inategemea umaarufu na kutokuwa maarufu. Watu wengi wanaogopa sana watu maarufu kwa sababu wanadhani kwamba watu maarufu waga wanataka tu drama, mwisho wa siku ujulikane na nini, relationship yenu inakuwa open kwa kila mtu. Ila kwa watu ambao sio maarufu, wengine pia wanapendelea, watu wengine hawapendi maisha ya, yani wanapenda low key tuseme. Kwa hiyo inategemea, sidhani kama inategemea na mtu mwenyewe anachokipenda. Kama anapenda kujulikana na kudate na huyo mtu, na pia mapenzi ya kweli ndio atadhihirisha kama hiyo, yani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.